RAIS Zelensky aliwaambia wananchi wa Ukraine katika hotuba yake yenye hisia kali katika kuadhimisha miaka 31 ya uhuru siku ya leo Jumatano kwamba nchi yao imezaliwa upya wakati Russia ilipovamia na kwamba haitaacha kamwe kupigania uhuru wake kutokana na utawala wa Moscow. Rais Zelensky aliwaambia wananchi wa Ukraine katika hotuba yake yenye hisia kali katika kuadhimisha miaka 31 ya uhuru siku ya leo Jumatano kwamba nchi yao imezaliwa upya wakati huo Russia ilipovamia na kwamba haitaacha kamwe kupigania uhuru wake kutoka kwa utawala wa Moscow. Katika hotuba iliyorekodiwa iliyorushwa hewani katika kumbukumbu ya miezi 6 ya uvamizi wa Russia Februari 24 mwaka huu. Taifa jipya lilionekana duniani mnamo Februari 24 saa 4 asubuhi. Halikuzaliwa bali kuzaliwa upya. Taifa ambalo halikulia, kupiga kelele au kuogopa. Na moja kubwa ni ambalo halikukimbia, halikukata tamaa na halikusahau, alisema. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 44 alitoa hotuba hiyo kwa uchovu wa kivita mbele ya mnara wa uhuru wa Kiev kutoka kwa Umoja wa Kisovieti ambao ulivunjika mwaka 1991. Zelensky alisisitiza msimamo mkali wa vita wa Ukraine ambao unapinga aina yoyote ya maafikiano ambayo yangeruhusu Moscow kujifungia katika mafanikio ya kimaeneo, ikiwa ni pamoja na maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine yaliyotekwa katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Hatutaketi kwenye meza mazungumzo kwa uoga, huku bunduki ikiwa imetuelekezea vichwani. Kwetu sisi chuma cha kutisha zaidi si makombora, ndege na vifaru, bali pingu. Sio mahandaki bali pingu, alisisitiza. Aliapa kwamba Ukraine itatwaa tena eneo lililopotea katika eneo la viwanda la Donbas mashariki na peninsula ya Crimea, ambayo Russia iliitwaa mwaka 2014. Je, kwetu sisi ni mwisho wa vita? Tulikuwa tukisema amani, sasa tunasema ushindi, alisema. Raia wa Ukraine wanajiandaa kwa vita vya muda mrefu na majira ya baridi kali ya uhaba wa nishati baada ya kuvirudisha nyuma vikosi vya Russia. Duru za kijeshi za nchi za magharibi sasa zinasema kuwa vikosi vya Russia vinapiga hatua kidogo katika operesheni yao ya mashambulizi katika maeneo ya mashariki na kusini mwa Ukraine, yakilinganisha kuwa ni mapigano ya polepole, ya umwagaji damu na ya yale ya vita ya kwanza ya dunia. Mitaa ya katikati mwa Kiev ilikuwa tupu siku ya leo Jumatano asubuhi, kufuatia siku za onyo kali kwamba Russia inaweza kufanya mashambulizi mapya makombora katika jiji hilo.